Chakula kiko wapi jamani? Mbona sioni chakula? Chakula kipi jamani? Mimi nimeogopa, sijapika chochote kwa kweli. Mimi nimeogopa, tena nimeogopa sana mimi. Kwa hiyo nimeangalia pale nipike nini, nikaona jamani, vyakula vyote vya gharama, mimi sijapika. Shangazi nini tena jamani, unanionea shangazi nini? Sasa mi ningepika nini shangazi? Mara mwisho mi nilivyopika ukasema nimepika magulasife. Vile vyakula nilikula mpaka vilivyochacha shangazi. Mimi nakwambia tena, nikaenda chooni huko, hali ilikuwa mbaya shangazi, kidogo niishiwe nguvu magotini shangazi. Sasa unanipigia nini? Mi nimeacha kupika, nimeogopa kuharibu chakula chako shangazi, lakini sasa unanipigia nini mimi jamani? Shangazi, si uniache mimi nipumzike japo kidogo. Hivi unajua sijui wewe ni nani? Hana, unawezaje kufanya upumbavu kama huo? Ina maana mjomba wako akirudi huku nyumbani na kuja kupiga kelele ndo kitu ambacho unachokitaka? Nimekuachia uweze kupika. Unaona kabisa shangazi yako nimechelewa. Kwa kweli unashindwa kukaa hapo jikoni, mtoto wa kike uweze kupika chakula ambacho mjomba wako atakuja kula. Sasa hivi napikaje? Unamwona mjomba wako bado kidogo aweze kurejea kazini. Eh? Hii nyumba inavyokuwa na magombano ya kila siku ndivyo unavyofurahia? Eti Hana, naomba ukabebe mabegi yako sasa hivi. Shangazi, nikipika unanipiga, nisipopika unanipiga. Nini tena shangazi jamani? Ili shavu kweli shangazi, umeshanipasua karibia meno yote. Shangazi, sikiliza nikwambie, mimi sina mahali pa kwenda shangazi. Kama unavyomwona babangu kama kakimbia njaa, mimi nitaiweza njaa shangazi? Mimi niko hapa, na kama mjomba atakuja kuleta shida, basi mimi nitakuja kuomba mjomba msamaha. Mimi ndo sijapika, nimeogopa jamani. Mimi kupika sijui, vyakula vya mjini vinanishinda. Nimesema kama kuchemsha chemsha mi naweza shangazi, lakini kukaanga na mafuta mi siwezi, vigeni hivyo. Hebu niambie, wewe una msaada gani hapa nyumbani? Una msaada gani wewe paka mwizi hapa nyumbani? Si uoni msaada wako hata kidogo. Ninachokiona zaidi sana ni dhoruba tu unazoniletea. Nimeshaona kabisa wewe utakuja kunisababishia matatizo. Sihitaji mtu ambaye nakaa naye ambaye hana kitu chochote ambacho anachonisaidia hapa nyumbani. Huu ni upuuzi, tena upuuzi mkubwa kabisa. Huna akili wewe hata kidogo, mwenda wazimu wewe. Toka hapa mbele ya macho yangu ng'ombe wewe, na utalala na njaa, punda wewe. Ah, mwangalie shangazi anavyonipiga. Yaani mishavu yenyewe imeshazoea mibao. Shangazi, nimekukomesha tu, nataka uje ugombezwe ng'ombe wewe. Unijui mimi vizuri, mi ndo kivuruge. Unafikiri ana ulikuwa unamchezea chezea? Nakwambia hapa kupika sipiki na kitaumana jino kwa jino. Eti ukalale na njaa huko, nishakula mimi. Kalale na njaa nani? Mtalala nyie na familia yenu. Pumbavu kabisa. Shangazi kichwa kikubwa kile kama tenki la mahindi yaliyochakaa.
Kwa kweli kijana wangu, utamu ninaoupata jamani, nifundishe hata kagari. Unajua katika maisha yangu sijawahi kuendesha gari. Yaani leo kijana umenifurahisha sana. Una roho nzuri kuliko mama yako. Usiige roho ya mama yako, ile ni roho nyeusi. Mama yako ni sawasawa tu na mtu ambaye ni mshirikina anayeua watu. Samahani kijana wangu kwa kukwambia hivyo, lakini kwa utamu unaonipa wewe, yaani nimeamini kabisa, yaani mtoto anaweza akatoka kitu kingine na mama akawa kitu kingine na baba akawa kitu kingine. Mwanangu, nifundishe kuendesha gari na mimi nifurahi mwe.
Mjomba, mimi nadhani kwa sasa hivi kwa kweli, kwa kusema kwamba nikufundishe gari itakuwa ni vigumu kidogo. Mjomba, mimi nina kazi ambayo ni ngumu kidogo. Kwa sasa hivi nina watu wengi ambao wananitegemea na wanategemea huduma yangu. Kwa hiyo kusema nikae chini na kuanza kukufundisha kwa kweli hapana, lakini nakuahidi nitakapopata nafasi nitakufundisha. Lakini kuhusiana na mama pia, iwapo amekukwaza ama ameongea kitu chochote ambacho hujakielewa, unaweza kukaa na kuzungumza naye.
Kijana wangu, mjui mama yako. Mama yako anaweza kumwongelea vibaya mtu yoyote. Unajua mama yako kama angekuwa ni mtu mwingine, ningeweza kusema huyu mama anaweza hata kuua mtu, lakini kwa sababu ni ndugu yangu mwenyewe, naona haya hata kumweza kumwongelea hivyo. Mama yako ni mtu ambaye yaani hata sijui nisemeje kwa ile jeuri ambayo yuko nayo, na kama kuolewa na baba yako tajiri, unafikiri, ngoja nikwambie kijana wangu, unafikiri mama yako amesoma? Hajasoma chochote. Ngoja siku ukija kunitembelea huku kijijini, kwanza si utanipeleka na gari, watu wote waone kwamba mimi nina ndugu wenye pesa.
Mjomba wangu, usijali, tukijaliwa nafasi pindi siku unayoondoka, basi usijali, kama nitakuwepo nitakupeleka. Lakini mjomba, upaswi kusema hivyo kuhusiana na dada yako. Huyo ni dada yako, unaweza kukaa naye chini ukaweza kuongea naye. Wewe kama kaka, nadhani atakusikiliza na atasikiliza ushauri unaompatia. Sio vema kuanza kuongea hizi mambo ambazo unazoziongea, mjomba wangu.
Ama mimi nakosea mjomba? Nyinyi ni familia.
Wala hata ukosei mjomba, lakini mjomba, mama yako sina cha kusema kuhusu yule mwanamke.
Mwanangu, hebu niambie mama, ni nini kimetokea? Mbona uliniahidi kila kitu kinaenda vizuri, ukaja na kunisalimia ukawa na furaha. Ni nini tena kimetokea? Mbona wamekurudisha nyumbani? Ina maana mama yangu maisha yamekushinda? Unajua kidogo tulikuwa tumeshaanza kupata na kafarijiko kidogo, kuanza kupata na sukari, angalau na sisi tulianza kufanana na binadamu wengine. Sasa mama, unaporejea na kuanza kusema hivyo, kidogo itakuwa ni ngumu. Hapana mama, kwa kweli mimi nilikuwa nafanya kazi vizuri na nilijua kwamba wamenipenda. Sikujua mama kama vile ningekuja kurudishwa nyumbani kipindi kama hichi. Mama, kiukweli mimi sijui ni kitu gani ambacho nimekifanya, lakini ninachojua ni kwamba mabosi zangu kuna ugomvi wa hapa na pale ambao umetokea. Yule mama mwenye nyumba ana mdomo. Ndipo baba mwenye nyumba akasema tu nije nyumbani atanisaidia nikiwa huku. Ina maana mwanangu, ulikuwa unateseka na hukuweza kuniambia kabisa. Sasa huyo mama mwenye nyumba anasemaje na ni ugomvi gani huo uliotokea? Mwanangu, hebu nieleze vizuri, kwa sababu unajua, yani ulivyosema hivyo umeniweka roho juu, roho yangu imekaa juu. Ni salama huko ulikotoka, na watakusaidia vipi? Watawezaje kukusaidia wakati tayari umeshatoka nyumbani kwao? Eti mama, ni nini kinaendelea? Mama, kiukweli mama mwenye nyumba hakuwa mwema kwangu. Alikuwa ananituma kupita kiasi, na hii ni kutokana na baba mwenye nyumba pamoja na mtoto wake yule wa kiume ambaye alinileta hapa, Robert, kunitetea. Na mama mwenye nyumba anaonekana hakupendezwa na hicho kitendo. Alikuwa anatamani kama niweze kuishi pale, lakini kwa tabu kidogo. Lakini mume wake hakumwacha. Kuna kipindi ilifikia hadi mume wake akampiga, kwa sababu kuna huyo ndugu yao alikuja anaitwa Hana, alikuwa anaenda kumwambia baba mwenye nyumba. Ndipo ugomvi mkubwa ulipotokea, na hisi ndipo mama mwenye nyumba aliponichukia zaidi. Sasa mwanangu, kwa nini ulinificha hayo? Ina maana ulishindwa kumwambia mama mwenye nyumba kwamba wewe huhusiki na aweze kumuuliza huyo ndugu yake? Mwanangu, nilikuambia msema kweli siku zote huwa ni mpenzi wa Mungu. Sikuweza kuzungumza chochote mama, niliogopa labda ningeleta mfarakano zaidi katika familia yao. Nilinyamaza, nikavumilia. Mama, mimi naamini kama Mwenyezi Mungu ametuandikia tutoke katika hizi shida, tutatoka tu mama. Kazi za uskeli ni ngumu. Mpaka sasa hivi hujaenda dukani. Huko dukani ni nani ambaye anauza? Na baadaye utaniambia mama, pesa kidogo, wazazi wangu wanahitaji pesa kidogo. Akida, lile duka sio la bibi yako, wala lile duka sio la babu yako. Lile duka nimekuweka pale ili uweze kuuza na ndipo niweze kupata pesa ya kuweza kukulipa. Sasa kama wewe mwenyewe mpaka sasa hivi hujaenda dukani, hizo pesa unategemea zitoke wapi? Na mimi nitakapokulipa mshahara tarehe 40, naomba usinipigie kelele, kwa sababu sitokuwa tayari kabisa wewe kuweza kunipigia kelele.
Mama bosi, mama bosi, baada ya kunikata na kunilipa pesa kidogo, na bado tena mama bosi, unataka tena unilipe tarehe 40? Jamani, makutano yatakuwa makubwa sana, makutano yatakuwa ni parefu. Mama bosi, sikiliza nikwambie, kwa kweli ile baada ya kunikata ile pesa, yani hata nguvu, unajua kwa sababu gani nguvu za miguuni zimenisha za kutembea. Mama bosi, unajua kabisa ile pesa ulioikata yote ni ya kutembea na kula, yani hapata naona nikikonda kichwa wigi likiwa kubwa.
Sasa wewe ulitegemea nimkate nani? Nimkate nani wakati vitu ulikula wewe? Si nilikuja nikakuuliza. Yaani unaniambia mapanya. Mapanya ambayo mimi sijawahi kuyaona. Sikiliza nikwambia Akida, kama umechoka kazi nyumbani kwangu pale dukani, niambie mapema niweze kutafuta watu. Watu wengi sana wanalia huku na kule wakiwa wanataka wanifanyie kazi. Umesikia Akida? Usifanye mchezo na duka langu, na nikikuta tena kitu kingine kimepotea, hata kama ni toothpick, lazima nikukate kwenye mshahara.
Nitakuwa makini sasa hivi mama bosi. Wacha basi mimi niweze kukanyaga mguu niweze kwenda dukani. Unajua nilikuwa naangalia nguvu nitakazozipata za kuweza kukanyaga mguu. Dukani ni mbali bwana, mama bosi.
Basi niseme hivi, kama kuna usafiri unaweza kunipatia mama bosi, niweze kukanyaga kubwa kubwa niweze kwenda. Kama unaweza kunisaidia hata nauli nikaenda, ama basi hata unipandishe mgongoni niweze kwenda, si duka lako.
We nadhani wewe ni msukule, nikupandishe mgongoni wapi? Uende wapi? Pumbafu mkubwa wewe! Sasa nisikukute hapo dukani Master. Yaani nikitema mate yakikauka yakachimba kishimo utanijua vizuri.
Wewe chaumbea house girl uliyebakia, Mbona unashindwa kuandaa mapema? Hujui kwamba sisi tunatoka? Yaani mpaka tukuite tukutafute? Kwani we nani katika hii nyumba? Mbona kama unajikuta bosi sana eh? Mamangu sijui ni kitu gani ambacho anachosubiria sikufukuze wewe. Sijui ni kitu gani ambacho unachokitoa hapa nyumbani kwetu. Manake sikuoni na kuona una kazi tu ya kutembea tembea. Halafu mwambie babako sio atawale kila mahali. Hapa sio nyumbani kwake kwamba anaweza kukanyaga popote, na akome kuuliza maswali ya upuuzi.
Kwani wewe una mikono? Sikiliza nikwambie, wewe nenda kaandae mwenyewe. Kama unasubiria mimi nikakuandalie, ndugu yangu, utakaa hapo mpaka utapooza tena, utapooza kweli kweli. Nishakwambia, mamako ndo kibaraka mpya, mamako ndo mfanyakazi mpya. Kwa taarifa yako, kama ulikuwa hujui. Unanishangaa, unanitolea macho nini? Ndugu yangu, mimi sijui kupika, mamako anajua kupika kama kitu gani. Aende huko akapike. Mimi nije niunguze mikono yangu hapa, nije niolewe, bwanangu aniulize nimeunguzia wapi mikono, alafu nitasema nini? Sikiliza nikwambie wewe, mwenye kisura utasema kijiko ambacho kimetobolewa katikati. Mimi sipiki.
Hivi wewe, hiyo jeuri unaitoa wapi? Hiyo jeuri unaitoa wapi? Kila siku tu unamzidi kumtusi mama yangu. Hivi wewe Hana, wewe ni nani katika hii nyumba? Nani anayekupa hizo mabawa za kuweza kutanua huku katika hii nyumba yetu? Unajidai wewe sasa wewe umemzidi mama yangu eh? Aha, nishajua hapa. Kumbe tatizo hakuwepo yule mpuzi mwenzio. Tatizo ulikuwepo ni wewe. Na mama alikuwa anagombana na mtu ambaye sio sahihi. Kwa haya maneno yako unayoyatoa, lazima mama ajue kwamba wewe ndo chanzo cha yote.
Sasa ngoja nikwambie wewe paka mwizi, nenda kamwambia mamako, ukamwambie kwani ye nani? Unafikiri namwogopa mamako? Mi nina kuzo, nina mjomba ankole ananilinda. Kwa taarifa yako, kama ulikuwa ulijui, nenda kamwambia mamako. Nakwambia tena, nilikuwa natamani sana jana babako ampige, na ndio maana sikupika chochote. Kwa taarifa yako nikwambie, mimi ndo Hana, na kweli mimi ndo msababisha matatizo katika hii familia, lakini nenda kafungue mdomo wako. Nakwambia tena, utaniambia umenirekodi, umenichukua nikiwa naongea ama kitu gani? Ndugu yangu, nina kauchawi yako nikikupuliza mama yako ni makofi tu mpaka nanyonyolewa nywele.
Yaani kumbe wewe ndo tatizo. Inabidi mama alijua hili. Haiwezekani. Mshenzi mkubwa wewe, mfitini.
Hebu nenda huko mwangalie kwanza na kichwa chake kaa pia. Mama ajue, mama ajue, mama gani huyo? Mwangalie kwanza. Ushajua chezo utakalolicheza hapa. Hey, ngoja kwanza nianze kuigiza kuwa malaika. Huyo mamako mwenyewe hatuamini kama mimi nimesema. Mwenda wazimu wewe. Unijui vizuri, mimi ndo Wahana bwana. Taigeuza hii nyumba chini juu, amnijui tu. Mama, mimi sikujui na unijui. Nini kilichokuleta nyumbani kwangu tafadhali? Hivi ndivyo unavyopokea wageni? Wewe ni nani? Nataka kumjua Robert. Nimekuja hapa kuweza kuzungumza na Robert. Huyo Robert unamjua? Umekuja kuzungumza naye nini? Mimi ni mama yake mzazi. Unaweza kuniambia chochote unachotaka kumwambia Robert, kwa sababu kwa wakati huu kama ungekuwa unamjua Robert vizuri asingekuwepo hapa, na kama ni mgonjwa ungeenda hospitali na sio kuja nyumbani kwangu. Tafadhali, unaweza kunieleza una shida gani na kijana wangu? Kwa sababu huyu Robert sasa hivi ataniletea mpaka vibaka nyumbani kwangu. Yaani nisipoangalia vizuri, watu watakao kuja hapa ni watu wa ajabu. Simjui Robert na ndio maana niko hapa. Unaniona mimi nimekaa kama mgonjwa. Nataka nimuulize maswali mawili matatu, kwa sababu yeye ndo sababu ya binti yangu kuweza kunywa sumu. Aniambie ni kitu gani hicho alichompatia, na kama ni dawa amempatia, anipe kitu cha kwenda kumwondoa binti yangu katika hayo mawazo aliyomwekea. Hawezi kuwa anahangaika na kijana ambaye anahangaika naye, familia yake inaonekana kabisa ni mtu ambaye hata adabu hawana. Umesikia? Niitie huyo Robert, ama sasa hivi niweze kuwasha tarumbeta hapa unijue mimi Doini ni mtu wa aina gani. Tafadhali mama, naomba utoke nyumbani kwangu tafadhali sana. Na kama unamsubiri Robert, utatoa vumbi zako, utaenda kumsubiria kule barabarani. Kwanza nashangaa ni nani huyu aliyekuruhusu uweze kuingia katika nyumba yangu. Hii nyumba sio nyumba, ni pango la walanguzi, kwamba mtu yoyote anaweza kuamua kitu gani cha kuweza kukifanya. Hii ni nyumba yenye heshima. Unasikia mama?
Haikujengwa kwa ajili ya wageni watakao kuja hapa kutafuta watu ovyo. Huyo binti yako kama amekunywa sumu, alazwe mahali pema peponi. Yaani unasubutu mimi kuniambia kitu cha namna hiyo? Unasubutu kabisa kutoa sauti yako na kuniambia binti yangu alazwe mahali pema peponi? Sikiliza nikwambie, we mwanamke, kama una watoto wa kike watahangaika na kuteseka kama huyu binti yangu anavyoteseka na kijana wako, na kama huyo kijana wako ampendi, aache kumwekaeka karibu na kuweza kumjengea picha ambazo hazipo katika kichwa chake. Ipo siku moja utakuja kunielewa ni kitu gani ninachokiongea. Hebu toka mama, tena utoke, mwangalie kwanza binti yangu aje afanane na binti yako mnywa sumu. Mama, unawenda wazimu kichwani kwako. Na kabla sijakuitia mwizi, naomba utoe hizo vumbi zako nyumbani kwangu.